Games in Milan on Friday night. A very good afternoon to you. Welcome to this Sunday's edition of Scoreline. My name is Robinson Okenya. For the next 30 minutes or so, we take a look at what is happening in the world of sports, and we want to begin with some football action. And yesterday, Elizabeth Mideva scored the only goal of the match as Kenya's under-20 women's team, the Rising Starlets, got a 1-0 win against Tanzania in the under-20 World Cup qualifiers that was played at the Ulinzi Complex in Nairobi. Let's listen in.
Nafasi hii kuwapongeza wapinzani wetu kwamba wamecheza na wamepata ushindi. Lakini pia cha pili kwa wachezaji wangu kwa kufuata vizuri maelekezo na tumecheza vizuri kama away game tumefanikiwa. Lakini kikubwa ni kwamba approach ya game yetu haikuwa nzuri kwa sababu ndani ya dakika 10 tumekuja kurealize hali ya kiwanja sio nzuri, na niseme wazi kwamba Wakenya mna nafasi ya kufanya mashindano makubwa, lakini pitch hii haiko rafiki kwenye kucheza mpira. Kwa hiyo niseme kwamba plani yenu imefanikiwa kwa maana ya kutuleta katika uwanja kama huu ambao haustahili kucheza football katika level hii, kwa sababu Kenya mna viwanja vingi vizuri. Lakini yote kwa yote, mechi haijamalizika, mechi imeenda Chamazi. Tulikuwa na approach ya kupata matokeo sare ama tupoteze kwa margin ndogo sana ya magoli. So tumefunga goli 1-0. So I'm happy kwamba I'm sure tunakwenda kurudisha ile goli moja na kupata matokeo mazuri. Kwanza tunakwenda kwenye surface nzuri, kwenye pitch nzuri ambayo kila mmoja anafahamu tutacheza mpira mzuri. Nimesema Kenya sio kwamba hamna pitch nzuri, but mmefanya kusudi kwenye ambacho mmekifanya. So that is fine kwamba mmepata goli 1-0, lakini to me na miashua haliwezi kumipeleka sehemu ile goli kwa sababu timu yangu haikucheza katika kiwango chake kwa sababu ya pitch si nzuri na pitch ni mbovu. So tunakwenda katika pitch nzuri ya Chamazi, kila mmoja anaifahamu. Goli 1-0 kwa timu yangu ni goli dogo sana. Kwa hiyo tunakwenda kurudisha ile goli na kupata matokeo mazuri.
First tunashukuru God kwa point tatu. Tulikuwa home, tulikuwa tuna chase for maximum point. Tunashukuru God tumeipata. Haijakuwa game rahisi. Tanzania is a good side. Majority of the players wanacheza senior team, walikuwa WAFCON na senior team last year. So for the girls, they've done a good job, and looking forward, we have something to protect, we have something to defend. So we'll still work harder. Yeah, at times players mna push kwa training, they give you what you want, you see they are ready, but ikikuja kwa game maybe 1, 2, 3 chances, maybe wana miss. Player akikuonyesha ako ready training, definitely utampatia game. But hatuwezi mcrucify juu maybe alimiss out chance, but it's something we can correct. Yes, we got a lot of chances, but going forward tutatry sana to utilize. Yeah, Winfrida is a good player. She knows how to take 1v1. We had planned, we didn't know she will not start, but of course we planned to play the entire opponents. But we tried to manage her. She's speedy and she's good. Yes, she got some chances, but at least of my players, I can say they tried to manage her. She did not get a goal. That is the end product we are looking at.
Yes, 1-0 was the final score in that match. Remember, the return leg will be played in Tanzania at the Chamazi Stadium. And Kenya, of course, that is the Rising Starlets, will be hoping to win that tie and move closer to qualifying for the Under-20 Women's World Cup. Now, let's still stick with the football, and it's now about the FKF Cup. Yesterday, we had a number of matches on the cards, and Murang'a Seal got a massive 9-1 win against Kahawa Pride. Let's listen in to what the tacticians had to say after that encounter.
Bado ni game imekuwa ya learning moment for my players who don't play, na pia imeleta some positivity. The win imetuletea positivity, considering that there are players like Masha who are coming in. They wanna grow so fast, and like I said earlier, we should be patient with these players, so you'll see them getting better each and every day. Waithera, ukiangalia amecheza game zote na tulikuwa tuna protect because amekuwa na some problems in regard to muscle problems of which inahitaji rest, na umeiona amecome in akado whatever he does, and we have to give him confidence each and every day, each and every step of the way.
Venye tumeona hapo vijana wamejiexpress na watu wamekuwa kwa game wameona vijana wamejiexpress. Ni Kenya tu imetuwai tu ni experience, I guess much of experience ndio imetupatiana, but a lot of learning moment both for the technical team na pia kwa wachezaji. What nitawaambia tu ni venye tumeplay, now we need just to play more aggressively. We need to work on our fitness, we need to work on experience zaidi, na sasa from hapo tutasonga mbele poa. Yes, Kitu nimelearn from kuplay na team za Premier League ni mindset inafaa ikuwe on sana ya vijana from the first minute. Juu Murang'a amekuwa from the first minute hadi dakika ya mwisho amekuwa very present kwa game.
Tumelearn, imekuwa ni our first time kucheza Mozzart Bet. Yeah. Tumelearn tu, ni experience tu kiasi tu ndio imetulemea. Goal zangu pia ni kucheza KPL. Yeah, naweza sema tu hivyo. Huwezi jua, inaweza kuwa KPL, inaweza kuwa Europe. Ni God tu. Mimi naweza washukuru sana, wametupatia opportunity poa ya kushow our talent, yeah, na kuexperience kucheza na timu kubwa.
Yes, 9-1 was the final score in that tie between Murang'a Seal and Kahawa Pride. Now, in another tie that was played yesterday, Kenya Police got a 1-0 win against Embakasi. Let's now listen in to what Harun Nyaka and John Baraza had to say after the tie.
Ukipata vile nilikuwa nimepanga vijana, I think polisi wametushinda tu na set piece peke yake, but ukiangalia tactically pia vijana wamefuata instruction kutoka kwangu. Ilikuwa nimeleta tu vijana wapate exposure, ndio hiyo kitu ya maana tulikuwa tunataka exposure. At least hata wawili wakionekana wakienda, inamaanisha Embakasi tunafanya kazi poa. So ni exposure ndio tulikuwa tumewaleta. Kitu yenye haikuwork, venye tulikuwa tuna mark set piece, hiyo ndio imetusumbua sana, but nashukuru sana vijana wangu. Second half venye tumeongea kwa dressing room wamekuja wakaifanya poa sana, na unaona second half tuja consider.
Nasema ya game ijakuwa rahisi vile, kwa sababu unajua ni timu ya chini na vijana wengi wanakuja wakijua wanacheza na wenzao ambao wanacheza ligi ya juu. Kwa hivyo ukiangalia unaona walijituma, lakini kwetu sisi tunasema tulitaka kushinda na kusonga mbele kwenye raundi ambayo inakuja. Kwa hivyo ndio umuhimu mkubwa kwenye mechi za tournament. Yeah, nasema mambo mengi mazuri ambayo tulitaka kuyaona tumeona. Ukiangalia tulitaka tuwe na clean sheet, mojawapo ya kitu ambayo imekuwa poa. Tulitaka tu defend zile set pieces za opponent, tumedefend poa, lakini labda umaliziaji tunasema hatujakuwa vizuri jinsi ambavyo tumetrain. Kwa hivyo kwenye mazoezi tumeyafanyia mazoezi mazuri, tumefanya finishing kwa siku nyingi, tumekuwa tukifunga mabao, lakini chances zimekuwepo, lakini hatujaifunga. Kwa hivyo ndio kazi kubwa ambayo tuko nayo, kurudi kwenye uwanja wa mazoezi tena tuone kama tutapata hizi magoli. Tunataka tufunge magoli kwenye ligi pia. Yeah, kusema kweli ukiangalia timu yetu ya polisi, ukiangalia usajili, ukiangalia kiwango ambacho tuko nacho, ukiangalia kila mchezaji, hamna shortcut. Ni kufika kwenye finali na tulichukue kombe kwenye tournament. Na pia ligi tunaipigania. Ligi pia tunaitaka, si ndio defending champion. Kwa hivyo pia ukiangalia pale hamna shortcut, pia ni kupigania tuchukue vikombe zote viwili.
Yes, that is John Baraza and Harun Nyaka speaking after Kenya Police got a 1-0 win against Embakasi in FKF Cup. Now, let's move away from football. We get into some rugby action. It's all about the Enterprise Cup, and KCB got a massive 62-7 win against Kenyatta University's Black Blood yesterday in a quarter-final clash that was staged at KCB Sports Club in Ruaraka. Let's listen in to what Andrew Amonde and Bob Mohati had to say after that encounter.
I think the new faces are people who are fitting into the program. We did it intentionally to do the signings because we knew where we wanted to keep our depth and to be able to keep new players coming in. So it's a matter of us just ticking the boxes and bringing them in to just get into the program seamlessly without having issues. I know we are having big games coming, so for us it's just to focus on how we can build our team and be able to go out and present ourselves well. This is an opportunity that has come to once in a lifetime, having boys going to play locally with a local club in Uganda or the Ugandan side coming to Kenya. It's a great opportunity, and it's a big eye opener for the 15 side to see guys getting that East Africa competition. I think most of the players will be able to grow. They'll be able to get the efficient number of players that we need every 15 players to have in every season. So I think it's something that is welcome, and we'll be able to see how we're going to be able to compete. For us, it's just to focus on ourselves, get a proper team that will be able to present us and be able to present the bank. So we are working very hard to have ourselves into that finals and see how we'll be able to be a good side.
Playing Blak Blad, whether at home or at their place, it's always a tough opposition. Despite the team they feel, there is always that rivalry, the Thika Road Derby as they call it. It's always a tough game playing against them. So it's a game that you have to come all 10 toes down and make sure that you put your best foot forward to make sure that you win, because they always bring their best game and we have to match up and get something else on top so that you can get the win. Considering the introduction of the regional side, the Uganda side, I think it's a good opportunity. It's a good thing. It's a good step for the regional competition, for the game to grow both within and the Uganda side, considering we are just neighbors, and for the regional perspective, it's a good step. But then I'm not so sure how the whole thing will work out, because personally I feel it needs a lot of funding.
Yes, let's move to the English Premier League. Yesterday we had a couple of matches on the cards, and let's now take a look at the results from those matches. And Dango Ouattara scored an 85th minute winner as Brentford got a 3-2 win against Newcastle. Now today, all eyes will be on Liverpool versus Manchester City. Manchester City are seeking to cut Arsenal's lead at the top of the table to 6 points, but in their way stands Liverpool, a side that wants to come close or come close to the top of four. But these two teams have a history. In the last 10 years, they become a rivalry. So who's going to have the last laugh at the end of the day?